Brazaville kutokana na ujangili na uwindaji haramu. Hii hapa taarifa hiyo kutoka runinga ya Sauti ya Marekani VOA.
Hifadhi ya Western Lowland Gorilla imeorodheshwa kwa hatari sana na IUCN. Ujangili, uwindaji haramu, kupoteza makazi na kuibuka kwa magonjwa kama vile Ebola kumepunguza idadi kwa asilimia 60. Kiasi cha kilomita 140 kaskazini mwa mji mkuu wa Congo-Brazaville ni nchi ya sokwe. Bwana Sid kama inavyojulikana ni moja ya eneo lenye nyani 40 wanaishi katika hifadhi ya taifa ya sokwe ya Lesio Luna. Jina hilo lilitolewa la utani na wafanyakazi wa zamani wa hifadhi. Walinzi walikuwa wakifanya doria mara kwa mara kufuatilia sokwe na kuwafuatilia pia majangili.
Récolter les bébés gorilles.
Kazi ya kwanza ni kuwatafuta watoto wa sokwe, kuwahudumia na kuwaacha warejee msituni ili wanyama hao wasipotee kabisa.
Pia hapo nyuma ya uzio huu, kwa hakika baadhi ya sokwe watoto wanawekwa. Fursa ya kufika hapo kumezuiliwa kutokana na masharti ya usafi yanayohusishwa na mlipuko wa virusi vya korona. Walinzi ambao wanaingia humo wanatakiwa wafuate masharti makali na lazima wawe katika karantini baada ya kurejea kutoka kwenye hifadhi. Mlinzi Okanza Tseve ambaye amekuwa akifanya kazi hapo tangu mwaka 1997 anasema wamekuwa na uhusiano usio wa kawaida na sokwe watoto.
Comme on a beaucoup mis du temps.
Kwa vile tunatumia muda mwingi na sokwe, wamekuwa kama vile watoto wa kijijini kwetu.
Sokwe 36 waliachiliwa kutoka kwenye hifadhi na kurejea msituni kati ya mwaka 1996 na 2017. Matunda yanawekwa katika chumba hiki alafu yanagaiwa kote kwa kutumia mtumbwi na kuwapa sokwe aina fulani ya uhuru. Ni mandhari nzuri kwa wageni ikiwemo Raul Mateus Pula, balozi wa Umoja wa Ulaya Kongo, anasema.
Donc ce retour aux sources et puis
Kwa hivyo ni kurejea kwenye mambo ya msingi. Sokwe hawa ambao wanalindwa na wanakuwa wamepitia kipindi kigumu wanaweza kutafuta hifadhi hapa, ambapo pia wanaweza kuchangia katika uhifadhi wa asili.
Ujangili Kongo umepunguza idadi ya sokwe. Wanyamapori katika taifa hilo la Afrika ya Kati bado ni tishio licha wanyama hao kulindwa. Mbali ya sokwe, hifadhi pia inatoa ulinzi kwa mimea na wanyama ili kuhakikisha uwepo kwa kizazi kijacho. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na mahakama moja nchini Saudi Arabia imemhukumu mwanamke mwanaharakati wa haki